Si gay na kukulana si mara ya kwanza mimi na wewe tunakulana. Akamwambia yes, ni ukweli, but kenye nilikuwa namaanisha ni sikuwa nataka leo tukulane.
Baby, hizi ni nini?
Akamjibu akamwambia so kumaanisha nini? Are you pregnant for me? Akamwambia no, bado sijapata mimba. Akamuuliza kwani una plan kuzaa kunishikia when? Ama unataka kusema sperms zangu hazina nguvu? Akamjibu akamwambia ni venye wewe ndi hujai niambia kama uko serious unataka mtoto.
Baby, hizi vitu gani unasoma kwa simu yako?
The moment utaniambia
Baby, hizi vitu gani unasoma kwa simu yako? Baby, hizi vitu gani unasoma kwa simu yako hizi?
eh,
Hizi nini
Hebu
eh,
hizi shit?
tulia, hebu tulia kwanza.
Ah ah.
eh.
Ah, hebu tulia. Si utulie basi, si utulie. Si utulie.
Hizi nini unasoma kwa simu yako?
Wewe umesikia ikisema? Wewe umesikia ikisema nini? Umesikia ikisema? Wewe umesikia ikisema? No,
Baby, hizi nini unasoma kwa simu yako? All these years nimekaa na wewe in marriage.
Hii namba si yangu.
Bro, unaona udem. Hata mtoto ameenda kunzalia, umeona?
Mimi hata sijui hizi chat
Mtoto udem hata mtoto ameenda kunzalia.
mimi.
Anasema bado, hati bado. Kumbe unapanga kwenda kuzalia hizo fair. Hizo ni mnaongea.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Kazi ni ngumu but ni kung'ang'ana, si ndio? Acha nionyeshe, nijifanye natoa matope hapa. Excuse, ni ajeni? Mnaenda hivi chini? Huko hivyo ni kubaya, nimesikia kuna mtu amenyongewa hapa sahi sahi. Sahi sahi tu, sahi sahi hata nilikuwa nimesimama hapa. Nikasikia nduru fulani hapa kuulizia. Naambiwa kuna mtu mwizi mwingine alikuwa anaibiana hapa. So niko hapa hivi at least kuambia watu wakuwe waangalifu. Yeah, so kama unaenda hivi, I will not advise you upite hiyo njia. Sahi sahi tu hata hajamaliza 10 minutes. Kuna mtu amenyongewa hapa. Hapa tu chini ni aje?
Poa poa.
Mimi naitwa Thompson.
Thompson.
Yeah.
Yeah.
Sahi sahi by the way hapa kuna mtu amenyongewa hapa.
Wow. By the way, area si mzuri, hii area pia sometimes ina
So sahi hii njia sioni ikiwa fiti. Hakuna haja nione mkiuliwa bure, mkiibiwa bure. You understand?
Yeah.
Sisi ni youth, tunasaidiana. Kama sahi pia mimi ni content creator. Nilikuwa hapa nachukua content zangu nikasikia tu hapo nduru, mwizi mwizi. Yeah. So hata venye nimeona hivi at least tunaweza ongea na nyinyi kidogo tu.
Na tumekuwa hata kidogo.
Mimi nitawasaidia. Naweza ongea na nyinyi kidogo tu, mnisaidie 1 2 3, mimi niwapatie 30,000 yenyu. At least nionyeshe njia safe. But unaona nimekusaidia hii njia usipite.
Like how many minutes hivi?
Yeah, ikienda sana ni kitu 5 minutes.
Because 5 minutes.
Yeah.
What do you say?
Iko sawa. Si tutoke kwa barabara, mkuje tusimame na hapa hivi. Kuja tusimame na hapa. Karibia tu hapa hivi tu. Tusimame tu na hapa juu hapo ni kwa barabara. Songa tu hapa. Unaitwa nani? Ulikuwa unaenda wapi by the way?
So mi ni Martin.
Okay.
Niko na ningie hivi hapa Kisamba tu kidogo.
Oh.
Mashughuli za jioni kama mwanaume si unajua shopping kiasi.
Oh.
Yeah.
Oh, mnaenda shopping.
Yeah.
Unaona hata hiyo pesa yenu ya shopping mngenyang'anywa hapo chini.
Walai.
Hapo ni kubaya bro.
Wa.
Hapo ni kubaya.
Ngori ngori.
So, lakini by the way, it's just a by the way.
Okay.
Yeah, so mimi naitwa Thompson. I'm a content creator. Tunafanyanga kitu inaitwa couple content.
Nikaona mkitokea huko, nikaona ndio niwasimamishe, lazima niwadanganye tu niwaambie hapo kuna mwizi ameibia mtu.
Yeah. Also you're a content creator.
So nilikuwa tu just to get attention yenyu.
Yo.
Yeah, but in real life hakuna mtu ameibiwa hapo.
Okay.
Yeah, so nilikuwa nimeonea mkitokea huko nikajua nyie hamwezi kuwa ndugu na dada.
Yeah.
Ni venye tu nimefikiria, sijui my guess is right. Are you couple?
Yeah.
Are you couple?
Yeah.
So unaona, nimeguess tu right. Unaona? So hata kitu nimefanya ni wasimamishe ni because sisi huwa tunatafuta couples, tunaongea 1 2 3, then tunawazawadi ka 30,000.
30,000.
Yeah. Cash.
That's a good idea.
Si ndio?
Yeah, pesa kila mtu anapenda.
Exactly, hakuna mtu apendi pesa.
Kama mtapenda pesa.
Si ndio? Hata mimi mwenye niko hapa napenda pesa by the way.
Yeah.
That's why tulitoka nje, tutafute watu at least tusaidiane, si ndio?
Pesa ni sabuni ya roho. Yeah.
Kuna kitu sijawaambia. Sijui kama unaona pale. Unaona pale?
Yeah.
That is our camera.
So, mna record?
Bado haijaanza kurecord.
Okay.
Mpaka unipatie wewe access. Uniambie I'm okay. So nianze kukurecord.
Okay. Uko sana.
Eh?
Na mnataka kuuliza nini?
Ni tu mambo na ndoa. Si mmeniambia nyinyi bibi na bwana?
Yeah.
Oh, okay.
Ni mambo tu na ndoa. Maswali tu 1 2 2 1 2 3 then
Okay. Because of time, haina shida.
Uko sawa.
Niko sawa.
Uko sawa.
Bora tufanye haraka.
Haina shida. Haina shida.
So shopping.
Acha nikuwekee hii ni mic. So hata ukiongea ule jamaa anaweza kusikia. Sawa sawa.
Okay.
Yeah. So this is mic. Wow. Hapo.
Okay.
Juu tumeongea sana na sijawajua majina, so simame na hapa hivi.
This side.
Naambiwa usipige na hii side hivi. Hapo. Juu sijawajua jina. Sinio, at least wale pia watu wajue jina zenu.
So, niko majani Hezron Martin.
Hezron Martin.
Yeah.
Now what about you?
Lily.
Lily. Lily ama Lilian?
In short, Lily, but any can go.
Okay. So it's Lilian.
Yeah.
Ah, Lilian na Martin.
Yeah.
Miaka ngapi kwa ndoa yenu?
Saizi tuko na 5 years in marriage.
5 years.
Good years.
Yeah.
Wow. Hata siku expect hiyo.
Tulianza kitambo.
Eh?
Yeah, yeah.
Hai.
Campus, eh.
Mlianzia campus hadi saa hii mko pamoja.
Walai. Hadi saa hii.
Hii bro, kuogopa campus venye watu wa campus husaidiwa kazi. Hukuogopa kugongewa?
Unajua because tulikuwa nimemuona na akanikubali vile nilikuwa, tukaelewana. Ndio kuna hizo ma ups and down lakini tukaelewana tu.
Okay. Okay.
Yeah.
Au unapigiwa?
Yeah, no problem, you can go on.
Oh. So mlianza campus hadi mkafika saa hii.
Yeah. Yeah.
Changamoto yoyote ambayo mliona about for that 5 good years in marriage? Inamaanisha mmekuwa for 10 years ama 8 years. Juu kumekuwa na mmedate for how long?
Yeah.
Juu campus ni 4 years.
Dating. Yeah.
Yeah.
So 4 plus 5, that is 9 years.
But tulianza tu kama tushapatana, yani tushayasoma, yeah.
Ama oh, so hamkuwa first year.
Yeah.
Oh. Any challenge yenye unaweza kuwa umeona kwa hii marriage bro? For that 5 years.
Challenge kama mwanaume hazikosi.
At least tuambie sisi kama wanaume tujue challenges kama gani zinakuanga kwa ndoa.
Sisi kama wanaume si unaelewa. Unajua kuna ile like kuprovide nini nini moja mbili. Alafu bado tuna shughuli zinatuhitaji. Na huku Nairobi just to hustle.
Yeah.
Yeah.
Lazima kutafuta.
Lazima kutafuta. Yeah. Because mimi mara mingi huwa siku niko shughuli zangu za nje.
Okay.
But hivi ma weekends hivi ndo nakaa kuchill na mama huku hivi ndio tujue venye tunapanga. Yeah.
Wow. What about you? Unaona aje ile life yako ukiwa a girl party, a girl lady, ulikuwa na tupati party, sahii unaona kama umelimitiwa mahali?
Yeah.
Unaona, so you see the limit.
It's hard, yeah.
Okay?
Ile ukiwa girl you are free, you can do anything, si ndio? Sahii you are uko umeshikwa na mtu, yeah. You can't do such parties nini, si ndio? Na ulikuwa umezoea, but Nini, mtu decide to what you want, okay? Kama unataka marriage ama unataka kuparty. So if you want marriage, stay in marriage. If you want party, vitu kaa hivyo.
Stay in party. Okay.
Ndo inafanya ndoa inasimama, yeah.
Inasimama. Do you regret to be married?
Ah, I'm not regretting anything.
Okay.
Yeah, even though it has challenge, but watu ni kung'ang'ana, ya, si ndio?
Yeah.
Hakuna mahali pazuri na hakuna mahali pabaya.
Yeah.
For that 5 years, mshabarikiwa, mshaleta ka junior.
Asa kwa Kajunior.
You 5 years ni mingi, bro. 5 years ni mingi.
Tuko in that process.
Tuko process.
We have tried, yeah, but not we have tried, tuko in process, yeah.
Tuko process tu, tuko process because and process tu.
Yeah.
Ai, 5 good years.
Yeah.
No giving up or to give up.
Okay.
Yeah.
Ni sawa, ni ile Mungu alete.
Yeah, hivyo tu.
Okay.
Yeah.
According to you, ama to you a man, do you believe relationship without money can exist?
Without a man, I can a relationship can exist.
Without money. Without money. Can relationship exist without money?
Your relationship or a relationship with a man.
Kama hii yenyu, kama hii yenyu sasa. Do you think this relationship can exist without money? Can love exist? Acha niweke hiyo swali hivyo. Can love exist without money?
Love ina exist kwa wenye wanapendana. Like wenye wanapendana ina exist.
Love.
But for now, mapenzi, I can't say.
Mapenzi bila pesa.
Mapenzi bila pesa.
Sasa unajua mapenzi mbolea yake ni pesa. Ni kama shamba bila mmea. Unajua sasa shamba bila mmea, nini itamea?
But itabaki shamba.
Itabaki shamba, lakini sasa ndio maana itabaki mapenzi. But sasa hii pesa ni mbolea tu.
Okay.
Yeah.
Huwa mna solve aje issue zenyu? Mkikosana, mna involving third party ama mnakuanga tu mnajikalisha nyinyi tu wawili mnaongea?
No.
Because I'm a man, I take my own responsibilities. But nikimuita kama amenikosea, tunakaa chini, tuangalie resolution. But hajanikosea sana. Sasa hizo siwezi kuwa like
Yeah.
Okay.
Yeah.
So
Hajaikosea ile extent yako. Ni hizo tu kidogo kidogo za ya kuongea tu atasolve.
ile yenye mnaongea tu na inaisha. Wow. So according to us, si niliwa promise hapa 30,000.
Yeah. Yeah.
So this 30,000 huwa tunapeana tukifanya hii mtihani moja, tunakuwa na mtihani fulani hapa. Marriage mingi huwa zinavunjika sana. Unapata zinafika 1 year, zimevunjika 2 years. Why do you think hizo marriage huwa zinavunjika?
Mostly maybe marriage zinavunjika because of kama hamjaelewana. Kama mwelewani ndio marriage inavunjika, because unaweza pata kama kuna issues na msolve ama inashinda kusolve, ama unapata kama mmoja hachezi part yake vizuri. Yeah, pia hizo zinachangia.
Okay. Wow. What about you? What do you think? Mbona mandoa mingi sana zinavunjika?
Trust issues. Yeah.
Hapo mahali umeleta.
Mi naona tu trust issues ndio inafanyanga marriage inavunjika sana. You don't trust me, no? You can accuse someone something na kumbe is not that. Vitu mingi.
Okay.
Juu mi naona about ukisema ati juu hana pesa, alikuwa na pesa, pesa ikaisha nini. Those are challenges. But hiyo ni kupita tu, kutakuwa poa.
Okay. Umeleta point mzuri sana, trust issues. Have you ever suspected your husband cheating on you for that 7, 5 good years?
Yeah.
Ushaim suspect?
Anajua.
So ushaim suspect? Mshaikuwa na trust issues kwa nyumba?
Yeah. Yeah.
Okay. Mbona ulikuwa unamsuspect?
Okay, ni mtalkative, anaongea na everyone, okay? Ni mtalkative. So I'm jealous ile anaongea na wasichana hapo nje. Ah, hapana.
Una jealous inamuua.
I'm jealous.
Okay.
Yeah.
So just be talkative.
Nilimwambia kuna wenye unaongea nao, kuna wenye uongei. Just limit your nini.
She's jealous. Ni hivyo.
Yeah, limit your vile unaongea, just limit.
You are jealous.
Yeah, msichana yote best yake ataongea na yeye, but
Okay.
But hujaimpata ati ana cheat.
Yeah. Ah, bado.
Hujaimpata. What about you?
Ah, for me sijai mshuku anaanza ni cheat because tumetoka mbali naye, because penye tulikuwa na sahii penye tuko, yani ni God tu. Tulikuwa down sana, na since nimeanza na yeye mbali sijai eka kwa mind kama as cheat because simu yake niko nayo freely saa zingine, but huwa sishiki sana sana.
Okay.
Sasa tena mi shughuli zangu ni mingi, yeye ana chill tu huko hivi na biashara pole pole.
Okay.
Yeah.
Ah, so kuna kitu mimi wanafanya. Tunatakanga tu confirm kama hizi vitu mnatuambia hapa is true. Au cheat, au cheat. Mimi nikipata you are, both of you, you are loyal, 30,000 nawapatia hapa cash. Sahi sahi, si story ati kuja kesho, sahi sahi. But in case nipate one of you is cheating, there is no money.
Yeah.
At least utakuwa mmoja wenyu atakuwa ashajua ukweli. Either you ama yeye. How do you see it?
Eh, si ndio? Unaonaje?
Me I'm loyal.
Ama tu.
Me I'm loyal.
You are loyal.
Mi niko loyal. Yeah.
Uko loyal.
Mi niko
So ache simu iongee, nisaidieni tu simu zenu. Kama uko loyal, hakuna juu explain mingi na mdomo. Simu iongee.
Ooh,
Nisaidie tu simu yako, nisaidie yako.
hapo kwa simu bro, lakini mi am loyal.
Eh? If you are loyal hufai kuogopa.
Ah, hapo kwa simu mi simu sina shida.
Kama uko loyal hufai kuogopa. Unisaidie tu simu yako, nitolee password, nisaidie yako nitolee password. Why are you tense?
Ah, sijadance. Niko sawa.
Okay.
Ah, babes uko sawa.
I'm good. Niko sawa, sijadance.
Okay, nisaidie simu yako basi.
Eh?
Nisaidie simu yako.
Yangu.
Mama mzee amenipea yake.
Oh, unachukua mbili, si moja moja.
Yes. Ah, zote mbili.
Okay. Nitoe password.
Nianze na ya nani? Nianze na ya nani? Nianze na ya nani?
Siku hizi inakuanga men first.
Yeah.
Mbona sikuwe ladies first?
Ah, hiyo iliisha.
Mbona ladies first? Ah,
Wananiambia ukae hivi wakuone.
Hiyo iliisha.
Okay.
ladies first. Acha tuanze.
Okay.
Sawa, mimi first. Yangu iko sawa.
Acha nianze na yako.
Sawa.
Umesave aje bibi yako?
My love.
Hebu nipe namba yako ni confirm 07.
59.
Not yako, yake.
Oh.
07 13.
13 12 92.
Achia hapo. Nishaona. My love. Nani unapenda kuongea nao sana kwa hii simu?
Shughuli, unajua kazi. Mostly ni maforeman wangu. Hasa mimi ni shughuli tu.
Kama sasa nikikuuliza, who is this the lady by the name Grace?
Grace. Grace ni ule mwenye ako kwa nini? Hapo site, but sasa ni ule mwenye ana deliver hizo manini, ma documents. Huyo ni huyo aweza kumjua. Ni mwenye ameletwa juzi. Kuna vile huwa ana manage hizo nini, hizo sections zetu za boards. Hasa ndio ana count hizo boards tukifanya nini finishing ya nyumba.
Okay.
Yetu supply woods.
Okay.
Yeah.
Huwa unashika hii simu ya bwanako?
Hmm?
Huwa unashika hii simu?
Mm.
Last time ulishika lini? Ama hata leo asubuhi umekuwa nayo?
Ah, sijakuwa nao tu, nimekuwa busy.
Juu hata sioni by the way ukiwa na issue.
No.
It's so clean. Very clean. Niweke tena password.
Ama unataka confirm mwenyewe.
Niweke tena password.
Ay,
Very clean.
I'm loyal, baby. Mi siwezi kudanganya.
Very clean, by the way.
Yeah. Unajua ukifocus kama si wanaume tukifocus familia. Yeah, that's why ndio at least yani
Is it true cheating is expensive?
very expensive.
Okay.
Yeah. Because sasa ndajua aje kwa nyumba na provide ama nje. Unajua sasa hapo nje ndio pesa zinaenda mingi sana than kwa nyumba.
Ni kweli.
Yeah, sasa mimi niliona tu acha nibaki na mmoja because ananitosheleza. That's why.
Umesave aje bwanako?
Hazi.
Namba yako ni 07
59
759
14.
14. Acha hapo. Acha hapo. Umeseviwa Hazi kazi bure.
Eh?
Hazi.
Like ati
Si ndio hii Hazi kazi bure.
kazi bure.
Mbona usave bwanako hivyo?
Nini Truecaller ndio inaleta hivyo.
Hazi kazi bure.
Hiyo ni si umeenda kwa nini Truecaller?
Kazi bure.
Mbona umsave hivi?
Ah, Truecaller ndio inaleta hivyo.
Usijitetee. You see? You see my man? Hazi?
Kazi bure. Ay, babe. Like oh.
Truecaller ndio inaleta hivyo. Si unajua kwa contact 9 nimesave tu as.
Oh.
Okay. Lakini sijasave hii si Truecaller. But no problem.
Kazi by the way sijaijua kama save. Kazi bure. Oh.
Na acha hizo. Acha hizo.
Like sisemi kitu kingine.
Acha hizo.
Wa, lakini hiyo ni jina.
Who is this? The man called CEO wa Fair. Who is this?
Sio.
Fear.
Fear.
Sijui ni Fear ama wa Fair. Bro, hii ni jina gani? CEO wa Fear ama ni jina gani hiyo?
Wafare. Yeah, sio wafare.
Wa Fair.
Wafare.
Who is that?
Hmm?
Who is that?
Sio fair, sio fair.
Ah, ala sijui. Sumona hakuna kitu hapo.
Mimi nimeuliza tu, who is that?
Sio fair.
Ni
Is there anything between you and that guy fishy?
ah, hapana, hakuna. Hakuna.
Nani kwako?
Mi unajua vile mtu Truecaller ina nini ndio mtu na savingi tu.
Sio fair. Wafare.
Eh.
Wafare.
Eh?
Wa. Sasa mjui, yaani nani kwako huyo sio fair?
Sikiza message.
Ah, mabeste.
Acha nisaidie mic nisomee ndio wale hapo wasikie. Hi sweetie, how are you? Akamjibu, I'm good. Akamuuliza, mbona why are you not replying the message? Akamwambia, ni venye I was busy, I'm sorry han. Akamwambia okay. Akamwambia, what up, I need you. Oh, I need to meet you tomorrow. Akamwambia no problem, saa ngapi? Akamwambia 9. Akamjibu akamwambia 9 sita make. Akamwambia why? Akamjibu akamwambia nitakuwa niko job. Akamwambia okay, unatokea job saa ngapi? Akamwambia natokeanga job saa 10. Akamwambia okay, acha nitakukujia. Akamwambia ni sawa sawa, but I hope hatutakulana. Si akamjibu akamwambia but unajua vizuri mimi si gay.
Ebu ngoja.
Babe, sio fair ni nani?
Sikiza, sikiza, but si akamjibu akamwambia
Acha asome, acha asome.
Eh, ngoja, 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 ngoja.
Acha asome.
mbona unakatilia simu?
Mbona katilia simu?
Mbona ukatilie simu?
Mbona unasema vitu hakuna?
Ah ah.
Mbona ukatilie simu?
Sio fair ni nani?
Bro, tuweke password tena.
Ah, sio fair ni nani?
Mbona unasema kitu hakuna?
Bro, si wewe umeona?
Ah, sio fair ni nani?
Ah, tuweke password.
Mbona unaongea vitu hakuna?
Tuweke password.
Wewe umepata hii kitu wapi?
So mweke password, mweke password.
Tuweke password.
Ah, hapana. Wewe
Mweke password. Kwani su mwache tu asome.
na mimi nilijua tu.
Mwache asome, mweke password.
Ah,
Tuweke password.
Sio fair ni nani?
Bro, si wewe umeona? Hata kama nakataa na simu, umeona?
We, babe, sio fair ni nani?
Unajua hapo hiyo message ya mwisho yenye nilikuwa nisome ni amemwambia unajua vizuri mimi sio gay. Akamwambia nimeona hapo akiongea story ya mtoto.
We, babe, hizi ni nini nasikia hapo kwa simu yako?
mtoto, mtoto.
Sulete simu.
Mpe simu, mpe simu.
Ah,
Leta simu.
So
wachana na hizi ni vitu zina hauelewi, mbona uelewi?
babe, mpe simu, mpe simu, mpe simu. Si mpe simu tumalize.
Mbona uelewi?
Bro, hapa.
Babe, mpe simu tumalize.
Angalia sasa, wewe hizo vitu umetoa wapi wewe?
Sio offend nani? Ah, sio
Lete tu simu tuone.
Ah, umetoa hizo vitu wapi?
Si mimi nimetoa kwa simu yako.
Mbona ungenionyesha mimi? Mbona ungenionyesha?
ah, hati mtoto, amesema mtoto wapi?
Sasa
Nimeona ameongelea, though sijaiona vizuri, though ameongelea hapo story ya mtoto.
au anaharibia. Hakuna.
Yaani all these years babe umekata kunizalia mimi afu mnaongelea hapa na sio fair kuhusu mtoto. Really?
Mtoto akisema,
Tulete simu tusome message. Leta simu tumalizie message.
mtoto akisema, mi
Leta simu tumalizie message.
Mpe tu simu, mpe simu amalizie message.
utanielezea tu vitu unasema, si ati nini.
Tutolee password tu.
Eh, mpe tu, mpe babe, mpe.
Mtoto akisema, anajua mali ulikuwa, najua mali ulikuwa.
Leta tu, leta tu.
Sio offend na acha asome, acha asome, acha asome.
Haya. Ndio hii. Ndio hii. Unajua vizuri mimi si gay na kukulana si mara ya kwanza mimi na wewe tunakulana. Akamwambia yes, ni ukweli, but kenye nilikuwa namaanisha ni sikuwa nataka leo tukulane.
Babe, hizi ni nini?
Akamjibu akamwambia so kumaanisha nini? Are you pregnant for me? Akamwambia no, bado sijapata mimba. Akamuuliza kwani una plan kuzaa kunishikia when? Ama unataka kusema sperms zangu hazina nguvu? Akamjibu akamwambia ni venye wewe ndi hujai niambia kama uko serious unataka mtoto. The moment utaniambia, the moment utaniambia
Babe, hizi vitu gani unasoma simu yako? Babe, hizi vitu gani unasoma kwa simu yako? Babe, hizi vitu gani unasoma kwa simu yako hizi?
eh
Hizi nini
Hebu
eh
hizi shit?
tulia, hebu tulia kwanza.
Ah ah.
eh
Ah, hebu tulia, si utulie basi, si utulie. Si utulie.
Hizi nini unasoma kwa simu yako?
Wewe umesikia ikisema, wewe umesikia ikisema nini? Umesikia ikisema? Wewe umesikia ikisema? No,
Babe, hizi nini unasoma kwa simu yako? All these years nimekaa na wewe in marriage.
Hii namba si yangu.
Bro, unaona udem. Hata mtoto ameenda kunzalia, umeona?
Mimi hata sijui hizi chat
Mtoto udem hata mtoto ameenda kunzalia. Anasema bado, hati bado. Kumbe unapanga kwenda kuzalia sio fair. Hizo ni mnaongea sio fair.
mimi hata sijui hizi chat zimetokea wapi. Sijui hata hizi, no, mimi sijui.
But simu ni yako. Si amesoma message.
By the way, mimi sijui hizi chat zimetokea wapi.
Si amesoma message.
Sijui hizi chat zinatokea wapi.
Amesoma message.
Kama simu yangu wewe mwenyewe unashikanga simu yangu, alafu si unashikanga simu yangu?
Mimi yeah, washika lakini wasikue sana hizo message.
Eh, unashikanga na kama unashikanga hizo simu yangu mbona una nini? Mbona una react hivi?
Hizo message wewe unaficha wapi penye
Alikuwa amehide.
Sija hide. You see, sija hide and you know simu yangu inashikwa na
Alikuwa si nimezitoa uso. Si hata umeshtuka.
usiofend nani?
kila mtu. Wewe unaona simu yangu inashikwa na kila mtu.
Usiofend nani? Usiofend nani?
Mimi sijui vitu nasema.
You are cheating on me.
Hapana.
All these years. Ni sikupeingi. Siongee. We, ni sikupeangi. Eh? Nimekuvalisha, nimekulisha. Bro, hata college mimi hiyo college nimemlipia, walai. College nimemlipia nimemaliza.
Mimi kenye naweza kuambia bro hapa,
Si usiofend nani?
hapa hakuna ndoa.
Usiofend nani?
Hiyo tu ndio kitu mimi naweza kuambia.
Usiofend nani babe? Si uongee. Si uongee, usiofend nani?
Kuna hii namba sijui.
Ati hujui na simu ni yako.
Hii namba wallahi mimi sijui. Sijui mimi hizi message napatanga hapa, mimi sijui.
Unapatanga hapo na simu ni yako.
Ndio nakwambia hizi message napatanga hapa. Mimi sahii nashare simu na watu wengi.
Unashare simu. Simu nilikununulia ushare na mtu mgani? Simu sikununulia wewe, unashare na nani?
Unaonanga tu simu yangu kila siku, mbona hujaiona hizi vitu eh?
Hizi vitu wangu umeziweka wapi penye mimi wewe sioni? Si amesoma hapa sasa tumeziona. Ona nimekuvalisha. Ni sikupeangi. We. Lili. Ni sikupeangi. Hata wazazi inafanya nini? Ndami ni wazazi wangu. Nimeinvest sana kwako. Hadi loan hiyo biashara nikafungulia.
Basi
What's all this?
hebu tukaongee mahali pengine.
Tuongelee nini? Ongea tusikize. Ongea, si mimi nataka uongee.
Sasa hapa mbona
Hapa mbona hizi vitu hizi tumeanza lini? Eh? Baby, hizi vitu tumeanza lini?
tuende kwingine basi, tuende.
Ah ah, wewe ngoja kwingine. Wewe ongea tuone. Hizi vitu tumeanza lini? Hatuendi pale tunaenda huko. Acha sasa pale tunaenda huko. Hata shopping hatuendi kufanya. Bro, udema amen waste 5 years. All the 5 years. Mpaka sasa inapanga kupeleka kwa wazazi wangu. Introduction udema ni wazazi. Mahari nimenunua napeleka wapi? Bro, udem nimfanyie nini wewe?
Kwa mimi kenye naweza kuambia Hakuna haja umpige, hakuna haja umfanyie kitu mbaya. Wewe enda tu zako.
Mbona sasa unataka kuharibu?
Anaharibu nini?
No, mbona nataka kuharibu?
Anaharibu nini? Si ameniambia ukweli, ananiambia Wewe achana yeye.
Yako na bibi, yako na bibi mali anaona. Wengine watakianangi mazuri, usichukue advice ya watu wewe pia.
Wewe si tumeona kwa simu yako, kwani hizi ni gani?
Si nishakwambia hii simu, hizi vitu misionangi hapa, hata sijui imefika hapa aje. Mi hata sijui hizi ni gani, mi sijui kabisa, sijui walai. Au ni trust?
Like really? Ni Grace back hapo. Umeniwestia time yangu hivyo. Nimeinvest sana kwako. This even when repay. Sioni ndio ikiendelea.
Mbona?
Mbona so baki na huyo sio fair. Huyo sio fair, si ndio unampenda? Si ndio? Utabaki na yeye. Atakupatia kila kitu. Hata hii nyumba sasa hizi, hii nyumba usiende kwa ingia. Niko na kutoa vitu zako nitupe nje. Urudi kwenyu. Ama ndio uishi na huyo sio fair. Huyo sio fair, wewe ndio uishi na yeye.
Twende basi, twende tukaongelelea.
Tunaenda wapi?
Sasa angalia watu wanaangalia.
Watu wanaangalia nini?
Sasa ni vitu gani sasa?
Watu wanaangalia nini?
Wewe sasa utasikia chenye wewe anakuambia hata kama ni uongo.
Si tumesoma kwa simu yako.
Hata wewe utasikia vitu anakuambia hata kama ni uongo.
Si tumesoma kwa simu yako.
Hata kama ni uongo unasikia?
Uongo na tumesoma.
No, unasikia? Eh? Unasikia?
Simu ni ya nani?
Hata wewe mwenyewe unajua tu vile tumetafuta mtoto. For 5 years tumetafuta. Mbona niende nizalie?
5 years
Kama ni kuzaa si ningezalia mtu kitambo. Eh?
5 years umekuwa unaongea nini?
Na si ningemzalia kitambo hiyo 5 years. Mbona saa hii? Kwani ni mimi ndio ai, si unajua hadi mabesti zangu wanakuanga na hiyo shida, si unajuanga?
All the five. Hapana. Mimi si hapana.
Au mabesti zangu pia wanatakanga tu watoto, si ati nini.
Hapana. Hapana. Wabaki na huyo sio fair wako.
Kama ni kuzaa si mimi ningeshazalia hao wanaume na nikuletee mtoto nikwambie mtoto ni wako
Mara ngapi tumeongelea hii social uniambia bado?
na si Mungu ndiye analetanga, si Mungu ndiye analetanga.
So inamaanisha amekuwa akikulwa. So unasikia hadi venye anakuambia angekuwa ashazalia hao wanaume wengine.
Aniambia bado kila siku nikimuuliza ananiambia bana, mi am ready to raise a child. Ananiambia bana babe tulia usijali. Because namheshimu, because unajua tunaheshimu. Kumbe hizi ndio ananifanyia.
Pole bro. Pole. Yes.
Huyo. Sasa nielewa nini? Hakuna penye naenda na wewe. Hata uko penye naenda mimi siendi tena. Uko penye naenda mimi siendi tena.
Lakini si unanipenda, si unanipenda walai.
Utabaki na CFA wako. Utabaki na CFA.
Sasa imagine kitu umeona tu kwa simu umeshaanza kuja, even utaki kujua ni nani.
Si kama sikuangi hivi na vitu hivi vinafanyika.
No, utaki kujua hata ni nani.
Hivi kama sikuangi hiyo ndio kitu inafanyika kama si yuko.
No, utaki kujua hata ni nani. Wewe ni kitu
Kwani ni nani?
Hayo ni nani?
mimi namwambia hii ni simu, hii simu mimi na share na watu, unaona? So this message mimi sijui.
Watu wa gani?
Hiyo ni uongo.
24 hours tunakuanga na wewe.
Hapana. Hapana.
Hiyo ni uongo.
24 babe.
Uongo unakuanga na mimi.
Usiniite hata hizo zako usiniite.
Uongo unakuanga na mimi. Usichukue advice ya usichukue advice ya watu haki.
Usiniite babe zako. Maana si tumeona, unajua mimi tumeona.
Oh.
Bro dem said huyo hata nakuachia utabaki naye hapa. Huyu mimi nakuachia huyo.
Please, please, baby, usifanye hivyo.
Hapana. Wewe jana story zako hizo. Usiniite wewe niache. Usiniite hizo story zako. Wewe niache bwana. Mimi hizo story zako sielewi. Hata usiende penye lazima tunaenda huko. Wewe niache. Tunaongea nini?
Walai nitakufa, nitakufa ukiniacha,
Tunaongea nini? Hakuna hapa cha kuongea.
nitakufa walai.
Hakuna hapa cha kuongea. Wewe bro, huyu unifanyaje huyu? Hapa wacha kuongea. Utabaki na usio wako.
Na tunaenda na wewe.
Unaenda na mimi wapi?
Wewe niue basi, na sikuachi. Wewe niue.
Wacha story zako hizo.
Uende, wewe niue.
Hiyo nyumba utaingia. Huyu sio nani? Wewe jana, wewe usinifuate kwanza.
Sikuachi.
Wewe niache.
Uniue, sikuachi.
Huyu sio nani?
We.
Wewe niache. Huyu sio wako ni nani wewe? Huyu sio nani?
So painful guys. Hey. Director, vitu nimeona hapo. Kati hiyo kitu. We. Ruka tuangalie kapo lingine.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on Forex markets.